Jambo la tatu akaniambia, katika ukingo wa majira ya kampeni,
And the third word he told me, in the age, in the campaign moment,
kuanzia mwezi wa 6
from the month of June even to the month of July,
kwenda mpaka mwezi wa 7, patatokea wajumbe watakaoshuka kutoka juu,
there shall come messengers, they shall come from above,
na hao wanatoa amri ya kuachiliwa kwa kiongozi mkuu wa upinzani.
and those, they shall give orders for the release.
Nikaona wakisema kwa sauti kubwa,
They said,
mwachieni, mwachieni.
release, release.
Na Mungu akaniambia kwamba muda sio mrefu
And God told me, it is not longer from now.
anakwenda kuachiliwa, sio kwa sababu ya bunge la Ulaya,
He shall be released. Not because of the European Parliament,
no, kwa sababu hilo ni jambo la kiroho
because that is a spiritual thing.
na waliomshikilia wana nguvu ya kiroho.
And they that are holding him are spiritual powers.
Akaniambia mpaka wajumbe hawa wawili watakapokuja kushuka na wakatangaza ya kwamba aachiliwe, ndipo nalimuona wakimfungua Tundu Lissu.
Unless those two messengers, and they shall proclaim, he shall be released. And I saw the releasing Tundu Lissu.
Nikaona akitoka, na niliona lango kubwa mithili ya malango ya nchi ya Misri
I saw him coming out. I saw a very big pot like the Egyptian nation.
yakifunguka,
They were opened.
na mmoja aliye kiongozi wa siasa upande wa upinzani
And one of the opposition leaders,
alitoka kwenye lile lango, nikamtambua,
he came out on that spot and I understood him.
na alionekana kupewa uso mwangavu,
He was given a face.
lakini alikuwa ni mwenye huzuni kubwa sana.
He was very much sorrowful.